Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Unatembea ama umesimama?
Ninatembea sasa, wacha nimesimama dadi.
Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri eh.
Sawa dadi.
Ulikosana na mke wako lini?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 Julai mwaka huu.
Julai.
Mwaka huu.
Mlikosania nini?
Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hii viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Saa zingine hii mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama town Kitale. Kurudi, nikisharudi mke wangu amekuwa tu tofauti kwa nyumba, anaanza kuanza kusema unabeba panga hii mama kwa pikipiki ya nini? Ni kumaanisha mko na uhusiano. Na mimi nikafuatilia nikasema, mama, mimi sijaifanya kitu kama na kweli huyu mama mimi sijai kuwa naye. Akasisitiza mpaka tukarudi tukakosana kabisa. Akaniambia mimi ndo nataka uishiko maisha yako kivyako, mimi na niishiko maisha yangu kivyangu. Na mimi nikarudi nikamwambia mama, haitawezekana. Tukifanya hivi tutakuwa tunaumiza watoto, hatutakuwa tunajiumiza sisi. Tukakubaliana hivyo. Tukazungumza, tukaendelea kuzungumza naye. Baada ya yeye kukaa kando, mimi naye nikakaa kando. Mimi nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara nikimwambia mama, rudi tuishi mahali pamoja, rudi tuishi mahali pamoja. Hii mambo ya kutengana tukikaa kando haisaidii. Sasa yeye akaniambia subiri tu, mimi mwenyewe nitakutafuta. Na mimi naona kwa hii muda hata akiniambia nisubiri, kweli ni mimi ndio naumia.
Okay, kwa hivyo mulianza kukaa kando lini?
Tangu tu mwezi, tuseme mwezi wa 7 tu, mimi sina shida. Baadaye ukirudi tena umuongeleshe, ako tofauti tena, anaongea tofauti.
Haya, nimekuelewa. Una miaka mingapi bwana Anthony?
Miaka 34.
34. Na huyu mke wako?
Yako 27.
27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka huu ni mwaka wa 6 sasa.
6 years. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo yeye amehama kwingine na hao watoto watatu.
Hajaoleka lakini ako kando na hao watoto.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja tuzungumuze tuelewane tu kama watu wazima, turudiane ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende safi.
Ni sawa ndugu Anthony, na ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy. Kwa hivyo nitamwita tu Nancy eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo. Yeah? Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu. Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu. Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Ngoja kidogo. Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi
Yes.